Maana hasa ya siku hii ni kuonesha mambo mbalimbali ambayo sisi Ndaki ya TEHAMA tunayafanya, na hapa nikimaanisha wanafunzi wetu pamoja na walimu wetu. Kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya sisi katika utafiti, na sisi tumejikita katika teknolojia za TEHAMA kwa maana ya ICT. Kwa hiyo wanafunzi wetu wameleta suluhisho la matatizo, changamoto mbalimbali ambazo zipo katika jamii. Sasa hii ina maana gani kwa taifa? Solutions mbalimbali ambazo walimu wamezifanya na wanafunzi wetu wamefanya zinaweza zikasaidia jamii katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama sekta fulani na changamoto fulani wanaweza wakaja nazo hapa, na sisi wataalamu wetu wanaweza wakazi address hizo changamoto na kuwasaidia. Tafiti nyingi ambazo tumezifanya, kuna tafiti kwa mfano za tunaita through the wall radar imaging. Hii ni teknolojia ambayo relatively new, ambayo inamwezesha mtu kuona vitu ambavyo viko ndani ya jengo bila kuingia ndani ya jengo. Kupitia hiyo teknolojia mtu unaweza ukajua ndani kuna watu wangapi, how many people have been trapped, watu wangapi wamekwamishwa kwenye jengo fulani. Kwa hiyo bila kuingia ndani ukafahamu na ukafanya maandalizi ya kwa namna gani unaweza ukaingia kwenye jengo na kwenda kufanya kuokoa watu ambao wapo kwenye hiyo changamoto. Kwa wito wangu kwa jamii kwanza ni kutuamini, kuamini kwamba Tanzania tuna wabunifu wakubwa sana, tuna wataalamu wazuri sana ambao wanaweza wakatengeneza vitu hivi na vikawa faida kwetu sisi wote.
BXT ni kifaa ambacho kinafanya kazi kama extension cable ya kawaida umeme unapokuwepo. Kwa mfano hapa tumeunganisha na umeme, inafanya kazi kama extension cable ya kawaida, lakini umeme unapokatika unaweza ukakitumia kama backup, ikakupa umeme hata kama umeme ukiwa ushakatika. BXT ukiwa sehemu ambapo hamna umeme kabisa, unaweza ukaitumia kama off-grid solution yako, kwa sababu unaweza pia kuichaji na solar panel. Ina sehemu pia kuchaji wireless. Unaweza ukachaji simu yako wirelessly kama hapo unavyoona, unaweka simu ambazo zina support, inaweza ikachajiwa wirelessly kwa kutumia BXT, lakini hii pia itakuwa ni smart, unaweza ukailink na simu yako kuweza kupata taarifa kuhusiana na chaji, level iliyofikia na kadhalika na kadhalika. Ukiangalia masuluhisho mengi, ya kwanza ni gharama ambayo inafanya watu wengi wanashindwa kuyatumia. Na BXT kwa sababu nilivyowaambia ni affordable, watu wengi wataweza kununua na wataweza kutumia. Kwa kufanya hivyo, tutawawezesha watu kufanya kazi hata katika mazingira ambayo kwanza hayana umeme, pili kwenye mazingira yetu hata hapa mjini ambayo yana umeme, umeme saa nyingine unakatika. Kwa kufanya hivyo tutaongeza vipato vya watu na tutasaidia kuzalisha ajira. Lakini pia itasaidia katika kupunguza athari za kimazingira, kwa sababu solution nyingi ambazo watu wanatumia kama generator zina athari za kimazingira, zinaongeza carbon emission, lakini BXT inatumia clean energy, hatuzalishi taka yoyote katika hewa.
Tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Afya katika mifumo mbalimbali. Mojawapo ni mifumo ya MTUHA ya kielektronikia ambavyo inaingiza rekodi za vituo vya afya tofauti tofauti, na pia kuna mifumo wengine ya usimamiaji kwa ajili ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko ambao unaitwa EIDSR. Wenyewe unafanya kazi kusaidia nchi, kusaidia serikali iweze kutambua magonjwa yoyote ambayo yanaingia kwa kasi au yana mlipuko katika maeneo mbalimbali.